Rambirambi kwa mchezaji Clatous Chota Chama usiku wa leo mara baada ya mchezo kumalizika. Agi Misimba, habari yako?
Salama, habari yako?
Kwema?
Kwema kabisa.
Hongera kwa ushindi wa magoli 4 siku ya leo.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru tunaendelea kukimbiza ubingwa, tunaukaribia. Tumebakiza pointi 3 tu. Tukizipata hizo pointi 3 tayari sisi ni mabingwa, na nafikiri itakuwa vizuri sana hizo pointi 3 tukipata mechi yetu ijayo wakati tutacheza na watani wetu. Yeah.
Tukio ambalo limeteka hisia za watu wengi sana, limegusa hisia, ni tukio la kiubinadamu ambalo mmelifanya siku ya leo, kumkabidhi Clatous Chota Chama salamu zake za rambirambi. Mmekusanya, mmejichanga kuweza kumkabidhi Chama. Tuelezee hali ilivyokuwa, maandalizi mpaka mmefikia.
Kwanza tulipopata msiba, na kwa kweli ni msiba wa wanasimba wote, nafikiri ni msiba wa wanasoka wote, wa Tanzania wote wanaopenda soka na wote wanaomkubali Chama. Tulijipanga baada ya kupata tu msiba. Kama unavyojua sisi katika magrupu yetu ya Simba tunakuwa na ile issue ya kusupport kama kuna tatizo limetokea kwa mchezaji au kwa sisi wenyewe au kwenye klabu au nini, tunachanga michango yetu, tuna support. Kwa hiyo kwa Chama pia tulifanya hivyo baada ya kufiwa na mke wake. Pia kuna mchezaji mwingine kama GADIEL naye huwa alifiwa na baba yake, pia tulishakufanya kitu kama hicho. Wachezaji wengi pia tushawafanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uungwana ambao kwetu sisi jambo la kijamii kwetu ni kipaumbele, kwa sababu tunaishi naye, tuko naye, lazima tumtie moyo, tumuoneshe kwamba yeye na sisi ni kitu kimoja, na sisi tunatambua mchango wake na tunampa pole kwa kile ambacho kimemfikia, kwa sababu kama unavyojua kwamba kifo ni cha kila binadamu, kila mtu atapitia kifo. Kwa hiyo tunampa pole na kwa kweli tunashukuru amerudi, na tunaona kama leo kacheza na amefunga goli. Nafikiri hapo pia inamrudisha yeye mchezoni na itamfanya aendelee kufanya vizuri tunapoendelea kwenda huko mbele.
Agi, nimeona makundi mengi sana ya Simba yamekutana, wameunganisha michango yao, wamemfikishia Clatous Chota Chama. Kutoka katika kundi lako, mlikusanya kiasi gani kumpelekea Clatous Chota Chama?
Mimi nilikuwa na magrupu matatu ya Simba, na nilikuwa na grupu la moja linaitwa Simba Damu, lingine linaitwa 3 Pit Champions na grupu lingine linaitwa Mashabiki Damu. Katika magrupu yetu yote matatu tumekusanya 830,000 na hiyo ndio pesa ambayo tumeweza kumkabidhi Chama.
Nikushukuru sana.
Asante sana.